Kuja uchaguzi huu, kazi ya kuimarisha lazima iendelee, lakini kuna mambo mengi ambayo yamekuwa bora zaidi kuliko uchaguzi uliopita. Moja, kwanza level ya transparency, yani uwazi. Uwazi ni mkubwa sana. Kwanza kwenye vituo, wawakilishi wa vyama, mawakala wa vyama, kila mmoja ameruhusiwa kwenda na smartphone. Sina hakika nchi zote zinafanya hivyo, lakini sio tu hivyo, wakishajaza ile fomu ya matokeo, ile fomu 34A 34A, na ikishatiwa saini, pamoja na kupewa ile fomu, anaruhusiwa kuipiga picha na kuituma kwenye chama chake. Na waandishi wa habari walioko pale wanaruhusiwa kupiga picha na kuzipeleka kwenye media center zao. Lakini yale matokeo yanakwenda moja kwa moja kwenye kituo, yanakwenda kwenye hapo kwenye IEBC headquarters, na pale yanakwenda kwenye poto ambayo pia na mtu akitaka kwenda kuangalia pale anaangalia na kuchukua rekodi. Ndio sasa, ndio maana KTN anasema hivi, huyu anasema hivi, anasema hivi, sababu ni kwa sababu kila mtu amekwenda wakati gani kuchukua habari gani, basi, lakini wote wanazipata habari kutoka pale. Ni uwazi ambao sina hakika nchi ngapi Afrika zinafanya vile. Kwa hilo la kwanza. Lakini matumizi ya teknolojia, yale matumizi ya teknolojia kwenye kutambua ile ambayo ni biometric, lakini pia hata yale matokeo yale, kwa maana kwamba unayapiga picha pale, unaweza kuyatuma matokeo huko wakati hata baadaye ndio maana kinachochelewesha sasa ni kwamba yale matokeo walishayatuma sasa, lakini sheria inasema